Naam, karibu tena mtazamaji. Bunge la kitaifa na lile la seneti sasa amewekwa kwenye mizani, darubini ikiwa ni kuhusiana na iwapo wanatekeleza wajibu wao ipasavyo. Madai yamejitokeza kwamba kuna baadhi ya kamati ambazo zimegeuka kuwa kamati za kuwalinda maafisa wa serikali wanaofika bungeni kujibu maswali muhimu kuhusu utepetevu wa serikali. Inadaiwa kwamba huenda wanakamati wanapokea mlungula kuficha ukweli kuwalinda maafisa hao wa serikali, hasa mawaziri. Ni swali ambalo limeibuliwa na upinzani pia katika siku za hivi karibuni. Daniel Kariuki anaarifu zaidi.
Mkwaruzano ulijitokeza Alhamisi kwenye kamati ya utalii wakati wa mkutano na waziri wa utalii na maswala ya wanyamapori Rebecca Miano aliyetakiwa kujibu maswali mbalimbali. Na swali kuhusiana na ukarabati wa jumba la mikutano ya Bomas utakao gharimu shilingi bilioni 31.6 likaibuka. Kamati ikitaka kuelewa ni vipi ujenzi huo ulikuwa ukiendelea bila kuidhinishwa na bunge, ikidaiwa kulikuwa na ukora na ufujaji wa mali ya umma kupitia mradi huo. Swali hili likiulizwa na mbunge wa Likuyani Innocent Mugabe. Lakini hata kabla ya mbunge huyo kutamatisha swali hili, mwenyekiti wa kamati hiyo Kareke Mbiuki akiingilia kati akishangaa kuhusu swali hili na kumtaka waziri kujibu maswali bila kuzamia sana baadhi ya yale yalikuwa yakiulizwa kwenye kikao cha kamati hiyo, na waziri kufuata mkondo huo huo na kujibu yale aliyohisi angejibu mwenyewe. Waziri akionekana kulindwa dhidi ya hasira za wabunge waliokuwa na maswali magumu.
Initially agreeing that the debt to GDP ratio was basically going to be.
Wiki moja iliyopita, seneta wa Kisii aliondoka kwenye kamati ya fedha ambapo waziri wa fedha John Mbadi alikuwa amefika kujibu maswali kuhusu madeni ya taifa. Kikao kikibadilika na kuwa cha nipe nikupe, Onyonka akikwaruzana na seneta maalum Tabitha Mutinda akidai mwenyekiti alikuwa akimlinda waziri Mbadi.
But you cannot just put on record and say a report is irrelevant when we've asked the minister to appear so that we can be able to interrogate the report.
No, allow me to present my case. Madam Tabitha, stop ring fencing and defending. Honorable John can defend himself.
Okay. I'm not defending. I'm just trying to allow.
No, let me say my case.
But you just walked in. You should look at the report that the minister has presented.
No, I was here. I went for another committee. Stop stopping me to do my job. This is the problem with us.
Okay.
Allow me to make my case.
Onyonka, order. Onyonka. You don't have to shout or bang. You've just served the purpose you've come in to do.
Na sasa wabunge wamedaiwa kupokea mlungula kuwalinda wanaofika kwenye kamati kama hizi, haswa maafisa wa serikali, mfano mawaziri na makatibu, kutokana na kupigwa msasa.
They cannot oversight. Why? Because they are part and parcel of the take. How can you oversight somebody who has already given you money for you not to oversight? And the truth is that is the way it is. People are given money to make sure that the projects which are being done,
Seneta wa Kisii adai bunge limetekwa nyara na wabunge sasa wanatumika visivyo.
Kenyans, they are on their own. There is nobody who's watching and monitoring what's going on. What is happening is these individuals are basically sharing the loot.
Hili likiibua hisia kali, upinzani ukidai Wakenya wameachwa pweke, huku macho yote yakisalia bungeni. Daniel Kariuki, KTN.